Anasafiri na binti yake, kisha huyo binti akamuuliza mama, na mama, Mungu ni mkubwa kiasi gani? Na mama hakujibu swali hilo, wakawa bado wanaendelea tu kutembea. Kisha mama akaangalia juu na akaona ndege wa kubeba abiria. Akiwa kwa mbali akamuuliza yule mtoto, unaona yule ndege? Mtoto akaangalia akamwambia mama, ndiyo naona. Akamuuliza ni mkubwa kiasi gani? Akasema anaonekana mdogo sana. Basi wakaendelea tena na safari yao, na safari yao ikawafikisha katika uwanja wa ndege. Walipofika pale katika uwanja wa ndege, mama akamuonesha ndege na akamuuliza, unaonaje yule ndege? Akasema ni mkubwa sana. Basi mama akamwambia, ukubwa wa Mungu unategemea wewe. Ukiwa mbali utaona akiwa mdogo sana, lakini ukiwa karibu naye basi utaona ni mkubwa sana. Leo hii mama Msamaria anaenda katika kisima cha Yakobo, na pale anampata Yesu na wanaanza mazungumzo. Msamaria na Myahudi ni watu wawili ambao hawakuwa na tangamana. Wayahudi waliwadharau Wasamaria sana. Kwanza kwa sababu walionekana Wasamaria hawakuwa Wayahudi kamili. Wao walikuwa ni damu iliyochanganyana na damu zingine, na kwa Myahudi ukichanganya damu basi wewe tayari wewe sio mmoja wao. Kwa hivyo wale ambao walikuwa ni Wasamaria ni watu waliokuwa Wayahudi wengine wameoana na watu wa mataifa mengine. Kwa hivyo wakawa wamedunisha ule Uyahudi wao na wakawa sasa wao sio Wayahudi kamili. Wayahudi waliwadharau Wasamaria na wakawapuuza sana, kwa sababu pia wale watu wa mataifa mengine ambao walikuja na miungu yao na wakawa sasa wanalete na kuabudu miungu yao kati ya Wayahudi, na jambo hilo likawa linawakera na kuwaumiza Wayahudi, wakaona hawa ni makafiri, hawa ni watu ambao hata hawastahili. Walikuwa pia Wasamaria ni watu ambao wametoka katika mataifa mengine mbalimbali na wakawa wamekuja na wakapata makao katika Wayahudi. Kwa hivyo wao kwa Wayahudi bado walikuwa wanaonekana kama watu wa nje, watu ambao hawastahili. Na hivyo ndivyo Uyahudi, uhasama uliokuwepo kati ya Wayahudi na Wasamaria ulivyokuwa. Sasa huyu mwanamke Msamaria anakuja na kumpata Yesu katika kisima cha Yakobo. Na Yesu anamuuliza, nipe maji ninywe. Mama huyu anashangaa kwa sababu Myahudi anamuuliza Msamaria ampe maji. Kupewa maji na Msamaria ilikuwa inamaanisha tayari wewe ambaye ni Myahudi umekwisha kuwa najisi na utahitaji hata kutakaswa kwa sababu umetangamana na Msamaria. Licha ya kuomba maji, sio maji tu, hata kule kwamba mwanamume Myahudi aonekane akiongea na mwanamke Msamaria, hiyo hata ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa hivyo, hivyo ndivyo hali hiyo ilivyokuwa. Lakini sasa Yesu akiwa Myahudi Amemkaribia huyu mama na amemuuliza, nipe maji ninywe. Yesu anaanza mazungumzo naye kwa njia hiyo, kwa sababu huyu mama Msamaria anakuja kwa Yesu akiwa na kiu, sio tu kiu ambayo itapata kuburudishwa na maji, lakini kiu chake kilikuwa ni kiu cha ndani kabisa. Labda ilikuwa ni kiu ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Na sasa amempata Kristu, Masia, mwana wa Mungu. Huyu ndiye ambaye anaweza kumalizia ile kiu aliyokuwa nayo. Katika mazungumzo yao wameongea kuhusu maisha yake, na hata Yesu ameingia katika kumuuliza, wewe umeolewa? Na yeye akasema, mimi sijaolewa. Na Yesu akamwambia, si umekuwa na watano, na hata saa hii uko na mwingine mmoja ambaye sio wako. Basi jambo hilo lazima lilimgusa kabisa huyu mama na kutaka kujua huyu jamaa ambaye amenijua kiasi hichi ni mtu aina gani. Anajua tayari nimekuwa na watano na hata saa hii niko na mwingine labda. Na Yesu akajua hata huyo wa sita labda hawatakaa sana. Kuna mama moja aliyekuwa anaitwa Elizabeth Taylor, alikuwa msanii katika ile nchi ya Marekani, na yeye aliolewa na karibu wanaume 7. Na alipokuwa anaolewa na kila mmoja wao, alipokuwa anakuja katika maisha yake, alikuwa anamwambia, I won't keep you long, sitakuweka sana. Kumaanisha kazi yako ikiisha unapigwa nini? Unapigwa teke, unaenda zako. Kwa hivyo huyu sasa Yesu amemwambia umekuwa na watano, sasa uko na wasita. Huyu mama alikuwa amekataliwa. Wakati ule sio mwanamke aliyekuwa anamkataa Bwana. Wakati ule ni Bwana ndiye ambaye alikuwa anampa talaka nani? Mwanamke. Kwa hivyo yeye ni mwanamke, mwanamke ndiye alikuwa anafukuzwa aende. Kwa hivyo huyu alifukuzwa mara 5. Na Yesu hata labda alikuwa anamtayarisha sasa, anamwambia hata ya sita ngojea itafanya nini? Inakuja. Alikuwa amekataliwa mara 5. Na sasa hapa anampata Yesu, na ni kwamba Yesu anakaa kana kwamba anamkubali. Anamkubali katika hali yake kama Msamaria, anamkubali katika hali yake kama mama aliyekataliwa. Na sasa kuna mtu hapa ambaye yuko tayari kumsikiza. Yeye hata hakuwa anajua huyu mtu ni wa aina gani. Amekuja saa 6 tunaambiwa pale mtoni. Amekuja saa 6. Saa 6 jua ni kali kabisa. Na wenye kuchota maji hawakuji saa 6, wanakuja jioni ama asubuhi wakati ambapo jua sio kali. Lakini huyu amekuja saa 6. Labda alikuwa anakuja pale ili asikutane na akina mama wengine kwa sababu ya hali yake jinsi ambavyo ilikuwa. Labda aliogopa wataanza kuongea juu yake. Na sasa yeye amekuja saa 6 wakati jua ni kali, na Yesu anampata Yesu pale akiwa amemgoja. Huyu mama amekataliwa na wanaume 5. Labda amekataliwa kwa sababu ya mambo ambayo labda tunajua watu wanakatana siku hizi katika maisha ya sasa. Kule kuachana kwa mume na mke nimekuwa ni kama kitu cha kawaida. Watu wanawachana kiholela tu. Mwingine nilisikia waliwachana kwa sababu huyu mzee alikuwa anang'orota sana. Kwa hivyo sasa yeye anaona hapana, huyu mtu ambaye anang'orota namna hii mimi siwezi kukaa na yeye. Lakini tunajua Talaka hizi wanazopeana watu zinatokana labda na mambo ya pesa. Pesa inakuwa namba moja wakati mwingine, kwamba kama hauna kitu, haja gani mimi nikae na wewe? Haja gani nikae na wewe? Labda ulikuwa ni wewe ni mzuri wakati ulikuwa uko na mshahara, wakati ulikuwa uko na kitu, wakati ambapo kitu kinakwisha, basi wewe pia umefanya nini? Umekwisha. Wakati mwingine pia watu wanatalakiana na kuachana kwa sababu ya uongo, kudanganyana. Unaweza kudanganya mtu pande hii unampenda, na kumbe pande hii kuna mwingine ambaye unampenda hata zaidi. Hayo yanalete talaka, hayo yanalete watu kuachana. Wakati mwingine pia ni tabia za mtu. Labda mtu ameingia katika ulevi, yeye hafikirii jambo lingine, kazi yake ni asubuhi pombe, jioni pombe, usiku pombe. Hajui kwamba ana familia, hajui kwamba ana watoto, hajui kwamba ana majukumu. Hayo yanafanya watu wanawachana. Wengine ni kwa sababu ya mawasiliano, hawawasiliani tena, watu hawawasiliani. Upendo wa ndoa unatengenezwa na mawasiliano. Ukienda katika semina za ndoa, ukienda katika matayarisho ya wanandoa, wanahimizwa wawe watu wa kuwasiliana. Bila mawasiliano, ndoa hiyo itavunjika. Labda huyu aliwachwa kwa sababu labda hawakuwa wanawasiliana sana. Faida iliisha. Faida ikiisha, au mtu hana dhamana tena. Wakati mwingine ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunasema kule kupatana kumekuwa ni kugumu, na kule kuishi la pamoja kumekuwa pia labda ni kugumu. Haya mambo na mengine yanafanya watu waweze kutengana. Na basi Yesu amemchambua, amemweleza huyu hali yake. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujichambua, ni kipindi cha kujiangalia. Huyu Yesu amemulika huyu mama na amemwonyesha picha yake kamili, na ameweza kujiona mahala ambapo yuko na hali ambayo yeye yupo. Kwaresma ni kipindi ambacho kinatulete kujiangalia zaidi. Tulipoanza Kwaresma, nilipohubiri pale kathedrali, nilisema Kwaresma ni wewe kujiangalia kwenye kioo. Kila mama hapa leo alijiangalia kwenye kioo, si ndio? Kuangalia sababu unaenda mbele ya watu unakaa namna gani? Lakini kwa kujiangalia kwenye kioo kwa Kwaresma sio kujiangalia watu waone umaridadi wako. Kujiangalia kwenye kioo kwa Kwaresma ni wewe mwenyewe kujiangalia mwenyewe na kujiuliza, je, mimi mbele ya Mungu ninakaa namna gani? How do I look before God? Mbele ya watu utatengeza nywele kidogo, utapaka manukato kidogo, utokee ukiwa sawa. Lakini mbele ya Mungu unakaa namna gani? You can put up your makeup, but that does not make you well with God. Unahitaji cha zaidi, na hicho ndicho ambacho huyu mama alipopatana na Kristu aliweza kumfunulia. Na huyu mama akatambua kumbe sio Kristu aliyekuwa na kiu, ni huyu mama ndiye alikuwa mwenye kiu. She was looking for something that she did not know, but it is Christ who revealed to her what she was missing. Ukiwa karibu na Mungu, yeye ni mkubwa. Yeye anakuwezesha kujiangalia zaidi. Yeye anakuwezesha ujitambue zaidi. Yeye anakuwezesha ujione jinsi ambavyo uko na vile ambavyo unastahili kuwa. Huyu mama alipokunywa maji ya uzima, ambaye Kristu alimnywesha aliondoka na akaenda. Aliondoka na akaenda kutangaza ujumbe wa jinsi ambavyo amekutana na Masia, jinsi ambavyo amemwelezea maisha yake na jinsi ambavyo amempa maji ya uzima wa milele. Haya maji ndiyo ambayo sisi tunakuja leo ili nasi tukaweza kuyanywa. Haya maji ambayo yatatuondolea kiu hiyo. Maji ambayo Kristo anapeana, hakuna kitu kingine kitaondoa kiu kama hiyo. Fanta haitaondoa kiu hiyo. Tusker haitaondoa kiu hiyo. Anayeondoa kiu hiyo ni Kristo mwenyewe. Kwa hivyo katika mafundisho ya huyu mama Msamaria kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tuwazie zaidi sasa na hata baadaye. Kwanza ni kwamba Mungu anakutana na wewe, anaweza kukutana na wewe mahala popote. Kristo amekutana na huyu mama Msamaria katika kisima cha Yakobo. Hebu fikiria, Yesu ameenda kisimani na hapo ndipo huyu mama anapatana na Yesu. Wokovu wake anaupata katika njia ya kisima. Yesu amekutana na wengi. Alikutana na Musa pale mlimani katika ule msitu uliokuwa unachomeka. Alikutana na Paulo juu ya farasi akienda kuangamiza Wakristo. Anakutana na wewe katika mahala popote, atakutana na wewe. Na hakuna mahala ambapo hawezi kufika. There is no place that God cannot reach. Wakati anataka kukutafuta, atakutafuta mpaka akupate. Hata ujifiche, hata uende wapi, God will always find you. This woman did not know that she was going to find the Messiah in a well. Alikuwa anaenda kisimani saa 6 kwa sababu alijua hakuna mtu saa 6. Alijua kwamba atakuwa peke yake, lakini ameenda akampata Kristo, anamgojea. Kristo anaweza kutugojea mahala popote, njiani, kwenye jikoni, wakati uko juu ya boda, mahala popote pale yeye atakupata. Na mazungumzo yetu na yeye ni mazungumzo ya aina gani? Hebu angalia mazungumzo yaliyokuwepo kati ya Kristu na huyu mama. Yalikuwa ni mazungumzo ya Kristu mwenyewe kujifungua kwake huyu mama, na huyu mama akapokea na ujumbe wake Kristu. Alipomwambia ungejua ni nani anakuuliza maji. Kama huyu mama angejua ni Kristo anamuuliza maji hayo, angeyateka labda haraka kwa heshima kubwa sana, lakini hakujua. Hakujua kumbe ni Kristu, kumbe ni mwana wa Mungu, kumbe ni nabii huyu. Alipata kufunuliwa hayo baadaye. Yesu anajua hadithi yetu. Jesus knows our story and Jesus knows who we are. Kina mama ambao mnavishwa vitambaa leo, Jesus knows your story. Sisi ambaye tutakuja kupokea Ekaristia, komunio takatifu leo, Jesus knows our story. We can never hide from him. Anatujua na anatujua ndani na ndani zaidi, alivyomjua na kumtambua huyu mama Msamaria. Huku kutujua sisi kuwe kutujua kwa kutusaidia kutubadilisha, tukaweza kuwa kama yeye. Leo hii kina mama mnataka muvishwe vitambaa, na nilisema sio za umaridadi, lakini za kuwasaidia na nyinyi muwe kama Kristu. Yeye ametufundisha akatuambia, na muwe watakatifu kama mimi na Baba tulivyo watakatifu. Kwa hivyo maisha ya Mkristu Ni ya kutafuta utakatifu huo ambao Kristo ni kielelezo chake, ambao Kristo ametuonesha ishara yake. You are looking for salvation, you are looking for holiness. That should be your number one reason for putting on these new scarves that you are going to put on today as members of CWA. Muwe kielelezo kipya katika maisha ya jamii. Muache yale ya kale. You are going to make your promises here. And these promises indicate that you are beginning a new life. After going through the formation of being a CWA member, there are commitments that you are going to make. Utafanya ahadi, na ahadi hizi ni za kukuunganisha wewe na Kristu zaidi. Ahadi hizi ni za kukufanya wewe umkaribie Kristu zaidi. And the more you grow closer to God, the more your relationship with God will prosper. The more your relationship with God will be intimate. Kristo anakualika tuketi tushauriane. Kristo anakuita tuketi tuongee kuhusu safari hii ya imani. Safari hii hautaiweza peke yako, ni ngumu. Unahitaji ushauri, unahitaji kuelekezwa, unahitaji kufungua masikio na kusikia neno la Mungu ili ukaweza kuitimiza. Mtakumbushwa katika kuvaa vitambaa hivi kwamba that is not the most important thing. Nilikuwa mahala na katika parokia hiyo kina mama walikuwa aje kwangu nilipokuwa paroko pale ili kuweza kupata idhini kama watapata kufungwa vitambaa. Wengine hawakutimiza masharti, na wale ambao hawakutimiza masharti, kuna wengine nilipowaambia wewe hautafungwa alitoka akilia, na nikamwambia la, hii sio kufungwa kitambaa, sio sakramenti. Eh? It is not a sacrament, it is sacramento, sio sakramenti, lakini ni ishara ya kukusaidia katika hatua ya maisha haya ambayo unayaishi. Inaendelea kukupa na nguvu zaidi katika maisha haya ambayo umeyachagua. Kwa hivyo tuwaombee hawa kina mama wawe kielelezo chema katika kanisa hili na katika kundi hili la kina mama katika parokia hii, na muwashe moto wa imani katika jumuiya zenu, muwashe moto huo wa imani katika familia zenu. Let your husbands see people who are different. Let them see a figure of a Christian in you. A loving, a caring, a compassionate, a merciful mother. Wacha waone sura mpya hiyo ya maisha yako ya imani, ili ukuze na familia yako katika njia hiyo ya imani. Tuwaombee na Mungu awashushie baraka na wema wake katika safari hii. Wacha mfano wa mama huyu Msamaria aweze kuwa ishara kwenu ya jinsi ambavyo mumepatana na Kristu. Kitambaa hicho kinaweza kuwa ndiyo njia ya kukupatanisha wewe na kukulete wewe karibu na Kristu. Kitambaa hicho kikukumbushe kuhusu kitambaa kingine ambacho wewe ulikipokea wakati wa ubatizo. I don't know whether you still remember that kitambaa. Kilikuwa cheupe sana, lakini hii ambayo unavishwa leo iko na madoadoa. Ile ambayo ulipata ya ubatizo ilikuwa ina madoadoa? Hapana. It was clean, it was immaculate. Kilikuwa kisafi kabisa. Na ulipopewa na padri alisema ukakifanye safi mpaka utakapofika katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Make it clean. Let it remain clean. So kitambaa hiki unachovisha kichwani pia kikukumbushe kuhusu cheo chako kama mama Mkatoliki, mama wa imani.
Tembea katika mwanga wa Kristu na katika njia hiyo ya imani. Usimfungulie shetani mlango. Tunahimizwa kila wakati. Remain firm and steady in your faith. And you can only be faithful to God through prayer. Mama muombaji, mfano wa Mtakatifu Monica, a woman who prayed and prayed for her son Augustine to be converted. This is a woman who inspires you in the CWA that you too, with prayer, there is nothing that is going to be impossible. We know that women are going through a lot of pains and problems. Mambo mengi ambayo hata katika jamii wanaoteseka zaidi wakati jamii zinaharibika ni mama. And today as we celebrate this International Women's Day, tuombe kwa ajili ya kina mama zetu. Tuombe kwa ajili ya kina mama ulimwenguni. Wakati nchi zinapigana, walio wanaumia zaidi na wenye kubeba watoto na magunia kwenye mgongo ni akina mama. So we also have to pray even for our nation. Next year we are heading towards the general election. Tuombe iwe ni tuanze kutengeneza amani hiyo leo. Tunasikia watu wanaongea hapa na pale, hapa na pale, mazungumzo mengine ambayo yanaweza kuleta utata kati yetu. Tulete na tuwe wajumbe wa amani. Be ambassadors of peace. Tuongee na watoto wetu, vijana wetu, wawe ni vijana wa kuleta amani. Tuongee na wazee wetu, wawe ni wazee wa kuleta amani. Those who are in the forefront, in the battlefield, are not women, they are men. Tuwaombee jinsi Monica alivyoombea Agostino na akabadilisha nia yake. Tuombee pia vijana wetu wasielekezwe katika njia ambazo zitaweza kuleta uhasama na zitaleta ugomvi na hali ambayo haitakuwa nzuri katika nchi yetu. Tuombe hata baada ya uchaguzi kuwe na amani jinsi tulivyo. Tuombe kwa sababu sisi sote ni ndugu moja. Sisi sote ni wana wa Mungu. I need you, you need me, we need each other to continue. Kwa hivyo leo tuwaombee hawa kina mama wetu ili katika ishara hii kubwa ambao wataweza kushiriki katika kanisa, kweli waweze kuwa mbegu hiyo ya kulete uelewano, mapatano, mawasiliano katika jamii. Be that seed that we are planting today to bring peace in our communities, in our families, in our churches. CWA, CWA.